فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mwanamke analazimika kukoga josho la siku ya Ijumaa, na ikiwa atakosha mwili mzima isipokuwa kichwa chake tu, je, itasihi? Aljawab, ghuslu yaumi aljumuati kama thabata fi sunnati wajibun ala kulli muhtalim ay balighin, wa in kana alulamau qad ikhtalafu fi tafsiri maana almuhtalimi ala qawlain. Josho la kukoga siku ya Ijumaa limethibiti katika sunna kwamba josho la Ijumaa ni wajibu kwa kila ambaye ameota, yani amefikia umri wa baligh. Na maulama katika kufasiri neno muhtalim wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Baadhi yao wakasema kwamba aliyekuwa ameota katika usingizi wake au ameamka na janaba ndiye ambaye analazimikiwa kukoga josho la siku ya Ijumaa, na baadhi yao wakasema kwamba la, makusudio ya ibara hapo ni kwamba ni wajibu josho la Ijumaa kwa kila ambaye amefikia umri wa baligh, na hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi, kwa sababu hakuna maana ya kusema kwamba lazima kwa alikuwa na janaba kukoga kwa siku ya Ijumaa, wakati janaba ni jambo ambalo linajulikana wazi kwamba ni wajibu kukoga janaba ikiwa ni Ijumaa au si Ijumaa, na wala haisihi swala ya Ijumaa wala sala yoyote kwa alikuwa na janaba mpaka aondoshe janaba lake. Kwa hivyo inakuwa kauli ya kusema kwamba ni wajibu kwa kila ambaye amefikia umri wa baligh ni kauli iliyokuwa sahihi zaidi, sawa sawa ikiwa aliota usiku au hakuota, sawa sawa ikiwa jamaa ahlahu lailata au la, ikiwa amemwingia mkewe wakati wa usiku au la. Muhimu ni kwamba amefikia umri wa balighi, inamlazimikia kukoga josho la siku ya Ijumaa. Na pia kauli ya maulama baadhi yao katika hukumu wakasema kwamba huo si wajibu wa fardhi ya lazima, bali ni sunna iliyolazimika, ni kama vile kusema sunna muakkada, kwa sababu wanakubaliana maulama ya kwamba idha salla al-insanu al-muslimu al-jumu'ata wa lam yakun qad ightasala fa inna salatahu ay jumu'atahu tasihhu, falghuslu laysa shartan li sihhati al-jumu'a. Kwa sababu maulama wanakubaliana wote ya kwamba ikiwa Muislamu ataswali sala ya Ijumaa na alikuwa hakukoga siku hiyo, lakini tahara ya mwili anayo, hana kizuizi cha kumfanya swala yake isikubalike, basi kule kuwa hakukoga siku ya Ijumaa hakumzuilii na kusihi sala yake. Swala inasihi hata kama itakuwa hajakoga josho la Ijumaa. Ikaonyesha wazi kwamba fardhi hiyo ni fardhi ya kutiliwa mkazo, swala zima la usafi katika siku ya Ijumaa. Ala kulli hal, ikiwa mwanamke atakoga yeye na hakukosha nywele zake na alikuwa hana ulazima wa kwamba akoshe nywele kwa siku ile kwa kuwa hana janaba wala hakutoharika kutokana na hedhi au nifasi, basi josho lake itakuwa limesihi, ijapokuwa taban pia pana ikhtilafu baina maulama kuhusu mwanamke, je, naye pia inamwajibikia kukoga siku ya Ijumaa au la, kwa sababu maulama wanakubaliana ya kwamba anna almar'ata la tajibu alaiha aljum'atu, mwanamke hakika yake haimlazimiki yeye sala ya Ijumaa. Mwanamke ni wajibu kuswali swala ya dhuhuri tu, akiswali Ijumaa inasihi, lakini Ijumaa haimlazimiki mwanamke. Kwa hivyo ikiwa ile swala yenyewe ambayo ndio fardhi ya lazima si lazima kwa mwanamke, bila shaka kukoga pia itakuwa ndio si lazima hasa kwa huyu mwanamke, midhali yeye halazimikiwi na ile sala yenyewe ya Ijumaa. Na pia kuna uchambuzi mrefu katika swala hili. Je, kukoga huko tunakoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa au kwa ajili ya sala ya Ijumaa? Ikiwa ni kwa ajili ya siku, basi na hukumu zake pia mbali kutokana na muda ambao umo ndani ya hiyo siku yenyewe. Ikiwa mtu atakoga asubuhi mathalan siku ya Ijumaa, au amekoga magharibi ya kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi magharibi, ambapo ndio inakuwa ni sawa na kuamkia Ijumaa yenyewe, je, itasihi? Je, akikoga baada ya swala ya Ijumaa itasihi? Na mengineyo. Hili tunaliwacha katika wasaa mwingine. Kubwa ni kwamba mwanamke anaweza kukoga na asikoshe nywele zake, itasihi midhali hakuwa na Hadathi ya lazima inamlazimikia yeye kukosha nywele zake zote, na atakuwa ametimiza kutekeleza sunna hiyo biidhnillahi azza wajal. Wallahu ta'ala a'lam.